Nataka niambie watu wangu katika constituency yetu ya Lurambi wakuwe waangalifu na mambo ya sukari. Already tunaona kwamba there's a problem na mambo ya sukari. Kuna sukari gushi, yaani sukari ambayo iko na madhara ya afya, na nasikia kwamba from what I have read kuna repackaging mahali ambapo brand zenye tumezoea tunafikiria ndio hiyo tunanunua, lakini kumbe tunanunua sukari ambayo sio ya hiyo brand. Yaani unaona jina la kampuni, lakini what is on the inside sio hiyo sukari. Na kwa hivyo sukari iko na madhara mengi sana. Already sugar in itself, hata kama ni sukari ya nzuri, iko na madhara yake. So you can imagine sukari gushi ambayo ni contraband, na pia kando na kuwa contraband, iko contaminated ama ni sukari mbaya. Na wafanyabiashara ni watu walaghai sometimes. Kuna wafanyabiashara wazuri na wengine ni bandia, wale wanataka kutengeneza ile ambayo ninaita faida ya haraka na hawajali madhara ambayo wanaweka kwa raia. Kwa hivyo watu wangu wanapoenda kwa supermarkets, muangalie sukari ambayo mnachukua, na hata hii sukari, kusema ukweli, something we can do without. Sukari si kitu lazima mtu akunywe. Hata leo mimi nimekunywa mkafu asubuhi. Asubuhi wa leo nimekunywa mkafu, na hiyo mkafu sijasikia kama nina utofauti yoyote katika mwili wangu hii, kwa sababu nimekunywa mkafu. Kwa hivyo watu wajihadhari.